Naweza kusema kwamba nafasi ya Tanzania kimichezo bado iko chini, na miaka ya karibuni ukilinganisha na miaka iliyopita ya zamani wakati tunapata uhuru, tofauti ni kubwa kidogo. Sasa hivi tunaendelea kuwa chini badala ya kunyanyuka. Matatizo yako mengi, yanaanzia kuanzia kwenye sera ya michezo, ambayo tukizungumza sera ya michezo tunatakiwa tuangalie structure nzima ikoje. Kuna matatizo mengine madogo madogo, hacha tu kukosa sera, lakini pia kutokuwa na bajeti ambayo ni nzuri kwa kuwezesha michezo kufanyika. Ukiangalia kwenye hizi halmashauri ambazo tunasema halmashauri ndio zinasimamia shule za msingi, nazo hazitengi fedha kwa ajili ya kuwezesha michezo. Na kwa halmashauri sio kwamba tu zinasimamia shule za msingi, lakini tunasema ndio sehemu hasa wanazoishi watu. Kwa hiyo kama zingekuwa zina mfumo mzuri wa kuweza kuwa na bajeti nzuri ya maendeleo ya mchezo, ingekuwa ni vizuri. Miundombinu ya kimichezo tunazungumzia sehemu za kuchezea kwa maana ya viwanja, tunazungumzia vifaa vya kuchezea kwa maana vile ambavyo ndio vinahusika kwenye mchezo, mipira, labda nyavu na nini, kutegemeana na mchezo husika. Lakini pia tunazungumzia utaalamu wa kuweza kuwafundisha hawa watu wanaocheza. Michezo inahitaji vifaa, na uhakika kabisa kwamba nikimpa mtu vifaa hata kabla sijamfundisha ataanza kujaribu kuvitumia. Kwa mfano mpira, ukimnunulia mpira hata mtoto mdogo, si utaona anaanza kupiga na nini, atakosea na nini, lakini anajiimprove yeye mwenyewe. Tuchukulie sasa mfano kama mchezo wa volleyball. Mchezo wa volleyball unahitaji uwe na net, uwe na mpira wa nje au ndani, si ndio? Hivyo vitu havipo, hawana viwanja, hawana vifaa. Kwa hiyo huwezi ukasema unapata mafanikio bila kuwa na hivyo vitu.